Ndepanya ameitwa na rafiki yake Sunaina ambaye anajiandaa kuingia katika ndoa kwa ajili ya ushauri. Akiwa amekaa na marafiki zake, aliwapa moyo, aliwashauri vema kuhusu kwenye ndoa. Sunaina alionekana kuogopa ndoa, lakini Laila alimwambia, mimi naishi vizuri, nina furaha na amani. Sunaina alimwambia kuwa ninaogopa kuolewa kwa sababu naona wengi wanateseka katika ndoa zao. Lakini Laila alimpa moyo na kumwambia, mimi ninaishi katika furaha sana, napendana na mume wangu, ananipenda na mimi nampenda. Furaha inajengwa na wewe mwenyewe. Kwa hivyo Laila aliwashauri sana kuingia katika ndoa, lakini vile vile kuwa na uvumilivu na ustaarabu. Baadaye Laila alimalizana nao kisha akaondoka na kurudi nyumbani kwake. Hali ni tofauti kabisa nyumbani kwa Laila. Leo mume wake alimpiga makofi akimlaumu tu kwa kosa dogo lililokuwa limejitokeza hapo nyumbani. Mume wa Laila anaitwa Hud, ni kijana jeuri asiyefahamu thamani ya mke iko wapi, asiyejua nini mke anapaswa kufanyiwa. Siku zote amekuwa akimpiga sana mke wake hata kwa makosa yasiyofanana na kipigo chake. Laila alikuwa na majibu mazuri, tena majibu ambayo yalionekana jitihada za dhati kabisa kumliwaza mume wake. Alimwambia, mume wangu, tafadhali kama umeudhika huko nje, niache mimi nikuliwaze, niufanye moyo wako kuwa mpya kwa mara nyingine, maana mimi ni mke wako, ulinioa ili nikuliwaze. Lakini mume kwa ujeuri akamtizama, kisha akamwambia, huna lolote la kunibadilisha mimi, yalionikuta huko nje hakuna kuyabadilisha, labda mimi mwenyewe nichukue maamuzi. Hud mume wake na Laila aliondoka na kuingia ndani, akimwacha Laila akiwa analia, anataabika katika ndoa yake, lakini ameficha asijulikane sehemu hata moja. Hakuna aliyejua kama Laila anateseka katika ndoa yake. Anampenda sana mume wake, lakini mume anagubu. Mume hamjali wala hamthamini mke wake. Ravi Mkuraish, kijana aliyetoka kijijini kuja mjini kuwatafuta ndugu zake, baada ya kumwomba Dotnata amtafutie ndugu zake. Leo hii Ravi Mkuraish aliitwa. Alifika mahala ambapo aliitwa na Dotnata. Alipofika pale alimwona Dotnata akiwa amesimama amegeukia upande mwingine. Kwanza Ravi aligeuka kulia na kushoto kuangalia mazingira aliyokuwa ameitiwa, maana ni mazingira ya makaburini. Alimtizama Dotnata kisha akamwita. Dotnata akageuka uso wake ukiwa umejaa simanzi. Akamwambia, nimetembea umbali mrefu sana kuitika wito wako, lakini vipi, mbona umeniita hapa? Dotnata akamwambia, kazi ulionipatia ya kuwatafuta ndugu zako, yaani wazazi wako, nimeifanya. Ravi Mkuraish akatabasamu na kuonyesha furaha, akiamini ya kwamba ataelekezwa wapi alipo mama yake na baba yake. Lakini mambo yalibadilika kwa sababu Dotnata alimwambia, ni miaka kadhaa sasa imepita tangu baba yako afariki, na hili kaburi unaloliona mbele yako ndiyo baada ya uchunguzi wangu nikagundua baba yako alikwisha kufa na amezikwa hapa katika kaburi hili. Ravi Mkuraish alilitazama vizuri lile kaburi, kisha majonzi na simanzi vikaanza kuuteka moyo wake. Akageuka taratibu kumtizama Dotnata, pia akarudisha macho yake katika kaburi, hata asiamini kama baba yake ambaye hakumwona kwa muda mrefu na miaka mingi. Ametamani kumwona, amegharimu safari yake ndefu kutoka kijijini kuja mjini baada ya wazazi wake kuondoka na kuja mjini miaka mingi iliyopita. Ravi Mkuraish analiangalia kaburi la baba yake ambayo ni miaka kadhaa sasa, hadi kaburi limeota majani. Dotnata anamtizama na kisha kumwambia Ravi, mimi nasafiri, lakini katika harakati za kuwapata ndugu zako wengine nimejitahidi, sijafanikiwa, isipokuwa kitu kimoja ambacho nimefanikiwa ni bahasha hii mkononi mwangu. Bahasha hii ndani yake ina picha, na yasemekana kwamba picha zilizoko ndani ya bahasha hii zinawahusu wadogo zako waliozaliwa na mama yako baada ya mama yako kuja hapa mjini. Dotnata baada ya kumkabidhi Ravi Mkuraishi ile bahasha, kisha yeye akaondoka. Ravi Mkuraishi akiwa makaburini bado analia kwa kilio cha kifo cha baba yake ambaye hakuiona hata sura yake. Leo ameonyeshwa kaburi lake. Ravi aliona hapakuwa na haja ya kulia, yeye ni wa kiume, anapaswa kukaza moyo. Akiwa na bahasha mkononi inayosemekana kuwa ina picha za wadogo zake, Ravi aliamua kuondoka makaburini, hali ya kuwa haamini alichokiona.
Baba yake amekwisha kufa, ni miaka zaidi ya 15 sasa ambapo hajamwona baba yake tangu alipoondoka kumwacha kijijini. Nyumbani kwa Leila, Hud ametoka kazini na sasa ilikuwa ni muda wa kupata chakula. Akaenda katika kochi baada ya kuandaliwa chakula na mke wake. Mbele kulikuwa na meza ambayo ilikuwa na chakula. Hud akachukua maji yaliyokuwa pembeni katika kijibeseni kidogo, kisha akakosha mikono yake vizuri, tumboni mwake kukiwa na njaa kali sana. Kisha akakifungua chakula, sahani iliyokuwa imefunikwa kwenye chakula. Macho ya Hud yakakutana na chakula asichokihitaji, maana ulikuwa ni ukoko wa wali. Hud kwa hasira akamwita mke wake. Akamwita mara ya kwanza na akamwita mara ya pili. Laila akiwa ndani na shughuli zake aliitika wito. Hud akamtizama kisha akamwambia, "Je, wewe ni mpumbavu? Mimi nina njaa alafu naniwekea ukoko." Laila alimwambia, "Lakini mume wangu, wewe ndio uliniagiza hivi. Wakati ulipokuwa kazini ulinipigia simu ukasema unataka maaba." Hud akamtizama akamwambia, "Wewe ni mpumbavu na familia yako wote ni wapumbavu. Mimi sikuhitaji maaba haya ya ukoko, nilihitaji mahaba, yani mapenzi. Hivyo hichi chakula utakula mwenyewe na familia yako." Hud kwa hasira akanyanyuka na kuondoka. Laila alibaki akiwa na mawazo sana, kwa sababu haikuwa kawaida mume wake kupiga simu na kuongea maneno mazuri kwamba amemmisi mke wake. Hivyo siku aliyoambiwa kwamba mume aliposema nataka mapenzi, yeye alijua anataka ukoko wa wali ambao huitwa maaba. Laila akachukua kile chakula, hakuwa na jinsi na namna ya kufanya, kisha akaingia nacho ndani. Hamida ni mdogo wake na Laila. Ametoka safari yake kutoka kijijini, amekuja mjini sasa, na lengo la kuja mjini ni kuja kumuona dada yake ambaye anaitwa Laila. Dada yake ameolewa mjini na kijana anaitwa Hud. Hamida anakutana na rafiki yake wa kipindi kidogo anaitwa Rafaili, yani Kidago. Baada ya kukutana nao wakasalimiana vizuri. Kidago akamwambia Hamida, afadhali umekuja, lakini dada yako kila mara huwa analia, hata nikienda kumsalimia humkuta akiwa analia tu. Inamaanisha kwamba ndoa anayoishi kwayo ni chungu. Pengine wewe unaweza kuwa liwazo kwa dada yako, lakini tafadhali haya ninayokuambia usimwambie mtu yeyote. Maneno yale yalimuudhi sana Hamida baada ya kusikia kuwa dada yake anateseka katika ndoa yake na huyo mume aliyemuoa. Hamida aliamua kuondoka na kudai anaelekea nyumbani, atajua kile ambacho atakwenda kukifanya. Hatimaye Hamida alifanikiwa kufika nyumbani kwa dada yake Laila. Baada ya kufika nyumbani kwa dada yake Laila, alimkuta mdogo wake mmoja ambaye anaitwa Jamal. Jamal alikuwa busy sana na simu, lakini baadaye alimsikia dada yake Hamida akiwa ameingia. Alinyanyuka na kuweza kusalimiana naye, kisha akampokea. Jamal akamwambia nyamaza, maana dada anaswali. Hamida akamwambia, mbona wewe kofia kubwa lakini huswali? Akajibiwa ya kwamba mimi nimetoka msikitini. Baada ya Laila kumaliza kusali, basi alimkaribisha vizuri mdogo wake. Mdogo wake alimwambia, dada, unatabasamu na kufurahi, lakini moyo wako na majonzi mengi, nafahamu hilo. Dada mtu alificha majonzi yanayomsumbua, akamwambia mdogo wake, usijali, wacha nikuandalie chakula na mengine yataendelea. Jamal alilichukua begi la ndugu yake Hamida na kuliingiza ndani, ikiwa ni taratibu za kumkaribisha. Ravim Quraish mara baada ya kutoka makaburini kutokana na majonzi aliyokuwa nayo ya kuonyeshwa kaburi la baba yake ambaye miaka mingi iliyopita hakupata kuonana naye. Hatimaye Ravi alirudi nyumbani mahala ambapo anaishi yeye na marafiki zake Mospo pamoja na Rian. Baada ya kufika alionekana kuwa tofauti, uso wake ukiwa umejaa majonzi yaliyoteka nafsi yake. Rian akamsogelea karibu rafiki yake, kisha akamtizama akiwa asipate jawabu, kisha akamwambia, naonekana una majonzi yameuteka moyo wako. Usawajifu wa sura yako unaashiria majonzi yaliyoteka moyo wako. Tujuze nasi tujue kipi kinakukabili. Ravi akawatizama akiwa katika hali ya huzuni, akasema, ni miaka 15 sasa imepita, sijaiona sura ya mama yangu wala baba yangu, lakini leo ninaonyeshwa kaburi lake, ninaambiwa amekufa miaka michache iliyopita. Mimi ni mtu wa design gani? Nimetoka kijijini kwa bibi baada ya wazazi wangu kuniwacha takriban miaka 15 iliyopita. Nimewakumbuka wazazi wangu nije niwaone, lakini baba yangu sijafatika kumuona na hata mama yangu sijui wapi alipo. Mosco akamwambia, usijali sana ndugu yangu, rafiki yangu, Majonzi unayoyapitia ni kama mimi pia nimepitia changamoto kama za kwako. Kulia kwako hakuwezi kubadilisha neno. Ravi akamwambia, unafikiri ya kwamba mimi maneno hayo yanaweza kausawazisha moyo wangu? Kwa jinsi ambavyo navyojisikia, anajua Mungu pekee. Ukweli ni kwamba najisikia vibaya sana. Nilitamani kuiona sura ya baba yangu, lakini nafsi yangu inaniuma napogundua kwamba sitokuja kuiona tena. Ravi alikuwa akiongea huku machozi yakimtiririka katika uso wake kuashiria machungu aliyokuwa nayo, lakini Moscow alikuwa karibu kuweza kumliwaza kwa kumfahamisha kuwa hata mimi nimepitia changamoto nyingi sana kuhusiana na familia yangu, ndio maana ninaishi maisha ya design hii. Wacha tutafute pesa, jambo letu ambalo tumelipanga huenda likatupatia utajiri.
Moscow aliendelea kumwambia, usijali, mimi naamini kwamba hatua tulioifikia sio mbaya. Kile tulichokuwa tumeagizwa na mtaalamu kipo tayari, ni muda tu tunaosubiri ufike tukipeleke. Rian akamwambia Ravi, mimi na mwenzangu tunatoka kidogo, tulikuwa tukusubiri wewe. Tafadhali kuwa makini na huyo dogo uko ndani, maana ndio kete yetu ya mwisho. Ikipotea hiyo tumefeli. Kumbuka chozi lako litafutwa na pesa.
Ravi akiwa peke yake, Ravi akiwa katika dimbwi zito la mawazo, akiwaza kuhusu baba yake, akiwaza kuhusu mama yake, na akiwa baba yake amekwisha kufa, ameonyeshwa kaburi tu na mama yake ajui wapi alipo. Ndipo ambapo Ravi Mkuraishi alipokumbuka ya kwamba Dotnata wakati akimwagana naye makaburini alimwachia bahasha na alimwambia kuwa bahasha hii ina picha ya ndugu zako, yaani wadogo zako waliozaliwa huku mjini. Ravi akaingiza mkono mfukoni mwake kisha akaitoa bahasha. Alipoitoa bahasha akatoa picha. Macho ya Ravi yalistaajabu sana, ufahamu wake akashikwa na butwaa. Hakuamini kile ambacho alichokiona katika picha, kwani katika picha aliona sura ya mtu ambaye yeye binafsi amemfanyia unyama mkubwa bila kujua kama ndiyo ndugu yake. Aliona picha ya mtu aliyoko katika picha ambaye ni mlemavu wa ngozi. Haamini macho yake anapokumbuka ya kwamba Dotnata alimwambia picha zilizomo katika bahasha ni ndugu zako, yani wadogo zako waliozaliwa huku. Ravi alitizama vizuri ile picha na ndipo kumbukumbu za haraka zikamjia kwamba ndani ya nyumba hii kuna mtu wamemfungia, na bila shaka mtu huyo waliomfungia ndio huyu aliyoko katika picha. Alipoitizama ile picha alikumbuka mbali sana, alikumbuka matukio yaliyopita huko nyuma, sababu na chanzo cha kumfanyia ubaya huyo aliyemwona katika picha. Ravi anakumbuka kwamba siku moja alienda alikutana na rafiki zake kujadili namna gani wanaweza kuelekea kule shimoni ili waende wakayapate yale madini ambayo walisikia kwamba sehemu hiyo kuna mashetani. Ndipo marafiki zake ambaye ni Mospo pamoja na Rian walimshauri kwenda kwa mganga na yule mtaalamu angeliweza kuwasaidia. Yeye Ravi alitokea kuwapinga kidogo, lakini wakamwambia huyu si mganga kama waganga wengine, bali huyu ni mganga wa kitabu, ni mtu ambaye anajua vizuri namna ya kukontrol majini, naamini kwamba kuna jambo anaweza akatusaidia. Ravi anakumbuka kwamba kutoka hapo walikubaliana kwa pamoja na wakaamua kushirikiana kwa pamoja, wakafikiana waende kwa huyo mtaalamu ili mradi huyu mtaalamu aende kuwasaidia, na lengo lao ikiwa ni kupata wanachokitaka. Hicho ndicho ambacho anakikumbuka Ravi. Huo ulikuwa ni mwanzo wa yeye kumfanyia unyama kwa Leila.
Nyumbani
Ikiwa ni siku nyingine tena, Hamida ameamua kutoka, amekaa katika kiti, kisha anazungumza na Jamali akimwambia Jamali, unaishi kuonekana kuwa kwa furaha, dada yangu anateseka hapa nyumbani, kwa nini hukuja hata kusema? Jamal akambishia dada yake na kumwambia, hapa tunaishi kwa amani, wala hakuna mateso yoyote. Wakati Hamida anazungumza, mara aliingia Kidago. Hamida akasimama akamwambia, Kidago, unakumbuka uliniambia kuwa dada yangu anateseka hapa, mbona Jamal anakaa na hilo? Kidago kuona na yeye asiaibike na kuonekana kuwa ni mbea, akamruka futi nyingi Hamida na kusema, ah, Hamida, mimi sikuyasema hayo. Wakati wanaendelea kuzungumza, mara akaingia mgeni. Mgeni huyu ni Hawa. Huyu ni mdogo wake kabisa na Hud. Hivyo alipoingia alimkuta Hamida akiwa amesimama huku amekasirika, akamsemesha na kumwambia, vipi, mbona uso wako unaonekana kuwa na hasira Hamida?
Hamida alimwambia, ninajisikia vibaya sana, maana maisha anayoishi dada yangu yanasemekana sio mazuri sana. Hawa akamwambia, usijali, hata mimi nimesikia kuhusu hilo, hivyo nimekuja, tutajaribu kuweka kila kitu kitakuwa sawasawa, wala usijali. Wakakumbatiana kwa furaha, maana pia hawakuonana muda mrefu. Mmoja ni ndugu wa mke na mwingine ni ndugu wa mume. Ravi aliendelea kukumbuka ya kwamba mara baada ya kukutana na marafiki zake waliamua kwenda sasa kwa yule mganga ili aweze kwenda kuwasaidia. Kweli walifika mahala, walimkuta mganga mmoja anaitwa Kitunda. Huyu alikuwa ni mganga wa vitabu, anayajua vizuri kabisa majini kuliko kitu kingine. Aliwaambia ya kwamba huko mnakotaka kwenda ni sehemu ya hatari sana, wenzenu hawaendi hivi hivi, ni lazima mfanye kafara ya kutosha, na kafara hii itakufanyeni ninyi kuwa matajiri. Mganga aliwapa masharti magumu sana, maana sharti lenyewe aliwaambia kwamba ninyi ni vijana, hakikisheni mnamtafuta mlemavu wa ngozi, yani albino. Damu yake mlemavu wa ngozi, yani albino, ndiyo itakayotumika kuwatakasa ninyi na kuwafanya nyinyi mkawa na kinga, mfanikiwe kwa kile mnachokihitaji. Ravi anakumbuka siku hiyo alikuwa amekwenda na Riani, na ndipo walipomtafuta huyo ambao yeye binafsi amemuona katika picha ya kwamba ni ndugu yake. Ravi aliamua kuingia ndani moja kwa moja mahala alipokuwa amemfungia yule mtu, ili mradi tu aende akathibitishe, je, ni kweli huyu ndiye mdogo wangu ambaye nimemuona katika picha, huyu tuliyemfunga ndani. Alipoingia ndani, Ravi Mkuraishi alimkuta mtoto au kijana ambaye walikuwa wamemfungia mule ndani. Alipomtizama vizuri, ndipo ni kweli kabisa akathibitisha huyu ndiye ambaye aliyoko katika picha, maana yake huyu ni mdogo wake. Ali Zungu akiwa amefungwa kitambaa cheusi baada ya kuwa amekwisha kamatwa, ili mradi Ravi, Mospo pamoja na Riani wakiwa na makusudio yao ya kwenda kumteketeza kiunyama, ili mradi waweze kupata pesa au waweze kupata mali kwa njia ya ushirikina. Ravi aliamua kuweza kumfungua ndugu yake, ambapo sasa ndiye amejua kwamba ni ndugu yake. Hakujali vipi itakavyokuwa baada ya kurejea kwa Mospo pamoja na Riani. Aliamua kuanza kwa kumfungua kamba za miguu alizokuwa amefungwa na kukazwa vizuri ili asiweze kutoroka. Ali Zungu ikiwa haelewi chochote, akihisi kwamba kufa kwake ndiyo kumefika, Ravi alimnyanyua akamsimamisha wima wima. Ali Zungu asijue nini ambacho anatakikana kuweza kufanyiwa. Riani akamtizama hata asiamini kabisa, hivi ni kweli nimemfanyia unyama ndugu yangu? Nilikusudia kumuua ndugu yangu. Ravi akaamua kumfungua kitambaa alichokuwa wamemfunga katika uso, ili mradi asipate kuona chochote. Ali Zungu anakuja kutahamaki na kumwangalia aliyoko mbele yake, anamuuliza, wewe ni nani? Tafadhali nijulishe, na kwa nini mmenikamata? Kwa nini mmenifunga hapa? Ravi alimwambia, huu sio wakati wa kuuliza tena, chukua tisheti yako na twende. Wakawa wanatoka. Wakati wanatoka, Ravi aliwaza, je, watakapokuja kina Riani na Mospo nitawajulisha vipi kwamba huyu ni ndugu yangu? Aliona pembeni karatasi, akachukua na kalamu,
akaanza kuandika ujumbe mzito ili kuacha kwa Riani pamoja na Mospo.
Ravi alianza kwa kuiandika barua ili kuachia marafiki zake wasiweze kumuelewa vibaya. Aliandika barua kwa uchungu sana, huku machozi yakimtiririka katika macho yake. Alikumbuka mambo mengi na matukio mengi. Ravi alikumbuka hata baba yake. Alikumbuka kila kitu alichokifanya na dhamira mbovu aliyokuwa nayo dhidi ya ndugu yake. Kisha baada ya hapo alimchukua mdogo wake na kuondoka naye
nyumbani kwa Leila. Kama ilivyo kawaida, Leila ni mtu wa dini na leo walikuwa katika darasa maalum lenye mafunzo ya dini. Mwalimu wa kike aliitwa Ustadha Tisalha Miraji, ambaye kwa kawaida huja na kufundisha masala mbalimbali kuhusiana na dini. Hivyo Leila pamoja na baadhi ya majirani zake hukutana katika nyumba yake kwa ajili ya kujifunza mambo yanayohusiana na dini. Na somo la leo lilikuwa linahusu hekima ya maisha.
Binti mwingine ambaye naye pia ni mwanafunzi huyo alisema ni kweli hekima ni jambo lilikuwa bora. Jamali akamsifia dada yake Leila kwa kuwa na hekima pamoja na busara na namna ambavyo mambo yake huendesha kwa hekima. Hii ilikuwa hali tofauti kwa Hamida.
Yeye alisema hekima za dada yangu ndio zinamfanya teseke na kuumia na kupata tabu katika maisha yake. Alidakia Laila na kumwambia mdogo wake, mimi ninamtegemea sana Mungu katika kila jambo ambalo ninalifanya. Ninaamini ya kwamba mume wangu ndio Mungu amenipangia na mimi nitaishi naye kwa amani. Siku zote napenda amani katika ndoa yangu. Hawa akatabasamu na kufurahi, akamwambia Laila, kweli unanifurahisha juu ya kuwa hekima zako na busara zako, naamini Mungu ataitengeneza ndoa yako. Ustadhati wao Salha Miraji akamalizia kwa kuambia, Mwenyezi Mungu akutengenezeni mambo yenu.
Mospo na Riani mara baada ya kurejea kutoka katika kile walichokuwa wamekifuata, walikutana na ujumbe mzito, ujumbe ambao uliandikwa katika barua kwa mikono ya Ravi, ujumbe ambao uliwatoa machozi, uliwafanya kulia, ujumbe ambao uliweza kugusa mioyo yao kutokana na yale yaliyoandikwa.
Rafiki zangu Ravi na Mospo, ni wangapi katika binadamu waliokusudia kutafuta mali kwa njia ambazo waliziamini kuwa ni nzuri, njia ambazo hazikumpendeza Mungu, lakini leo wako wapi? Mwisho wao uko wapi? Nimefikiri ya kwamba sisi sote binadamu ni watu wa kupita hapa duniani, tumewepo kwa makusudio tu ya kumwabudu Mungu. Nilikuja mjini kumtafuta mama yangu na baba yangu ambao waliniacha kijijini miaka 15 iliyopita. Lakini sasa nimepata taarifa ya kifo cha baba yangu. Ni miaka mingi imepita, sijaiona sura yake. Katika hali ya kutafuta maisha kabla hata sijampata mama yangu, nimedhamiria kufanya unyama kwa mlemavu wa ngozi ili kuweza kujipatia mali. Nisijue ya kwamba huyu mlemavu wa ngozi ni ndugu yangu wa damu, ni mdogo wangu aliyezaliwa hapa mjini baada ya mama kuja mjini. Nisameheni kwa hichi nilichokifanya. Kama ni ninyi ni binadamu mnatamani kutendewa wema katika maisha yenu, fanyeni huu kuwa ndio wema wa kwanza.
Ujumbe uliokuwa umeachwa katika barua na Ravi ulichoma mioyo ya Mospo pamoja na Riani, na kila mmoja aliamua kuazimia kusikiza ujumbe ule na umfae katika maisha yake. Mospo alimwambia Riani, hakika maneno mazito yaliyoandikwa katika barua hii ni ujumbe mzito sana, umewekwa katika mistari michache. Hakika nimejifunza jambo leo. Riani akasema, ukweli kabisa, hata mimi pia nimetamani kuachana na haya mambo. Dhamira yangu mbovu iliyokuwa inanituma, naamini kwamba huenda mwisho wangu ungelikuwa mbaya. Mospo akamjibu na kumwambia, ni kweli kabisa, ni vema kama tukaachana na hili jambo mapema kabla ya kuja kufikia huo mwisho uliokuwa mbaya. Bila shaka Ravi ametufanya kuwa leo tujihisi kwamba na sisi sasa ni binadamu, tuna haki ya kutenda wema. Mospo pamoja na Riani na wao wakaazimia kabisa kuacha kile ambacho walikuwa wamekidhamiria. Ni bora waende wakatafute riziki kwa majasho yao. Ravi alipomchukua Zungu akamtoa mahala, kisha akasimama naye akaanza mazungumzo mafupi, akamwambia, mimi nimekuwa mtu mbaya kwako, lakini leo nimefanya maamuzi ya nikuachie uondoke, nenda zako nyumbani. Nikuombe kitu kimoja, sahau mabaya wangu, kumbuka jema langu hata moja tu. Kisha Zungu akamwambia, ninashukuru sana kwa hicho ulichonitendea. Kikweli siamini kama nimekuwa huru, lakini natamani nikufahamu hata kama ni jina lako tu. Ravi akamwambia, mimi hupaswi kunifahamu, pengine itakuia vibaya zaidi baada ya kunifahamu. Ninakuomba nenda nyumbani.
Nenda nyumbani, maana bila shaka mama yako atakuwa amekutafuta sana na huenda analia kwa uchungu wa kumpoteza mwanaye. Lakini Zungu alisisitiza kutaka kumfahamu Ravi. Ndipo Ravi alipogeuka kwa uchungu zaidi, kisha akamwambia, mimi ni ndugu yako, jina langu ninaitwa Ravi. Mama yako alipata mtoto wa kwanza ambaye ni mimi, akaniacha kijijini, kisha yeye akarudi mjini kuja kutafuta maisha akiwa pamoja na baba. Miaka 15 imepita tangu nibaki kwa bibi yangu kijijini. Bibi amefariki. Nimeamua kuja mjini kuwatafuta wazazi wangu. Nikapata taarifa za kufa kwa baba yangu na hata nisijua wapi mama yangu alipo. Lakini nimekuja kugundua kwamba ninyi ni ndugu zangu. Lakini nasikitika nimeligundua hilo baada ya kuwa nimekusudia kufanya unyama mkubwa dhidi yako. Hivyo kama ulitaka kunijua, mimi ni ndugu yako naitwa Ravi. Zungu akamtizama kisha akamwambia, kiukweli kabisa stori yako inasikitisha. Maneno hayo yazungumzayo nayathibitisha kwa sababu taarifa zako zote alikushanipatia mama. Sio taarifa zako tu, hata picha yako pia nilikuwa nayo.
Lakini nilipotaka kukuuliza juu ya unifahamishe wewe ni nani, nilitaka kuthibitisha kama wewe ndiye niliyemuona katika picha ambayo mama alinitambulisha kuwa ni ndugu yangu. Tafadhali ninakuomba, mimi nitasahau kila kitu ulichonifanyia, lakini mama amekuwa akilia siku nyingi sana akiwaza kuhusu wewe. Mama ni mgonjwa, ninakuomba twende nyumbani, sahau yaliyopita na mimi nitasamehe kila kitu. Naomba twende nyumbani angalau mama yangu akakuone. Mama ni mgonjwa, huenda siku zake za kubaki duniani zinahesabika. Hapo Ravi pamoja na Zungu wakakubaliana kwa pamoja kuelekea nyumbani, na hilo likawa ndio jambo jema alilofanya Ravi. Hatimaye Ravi aliondoka na kwenda nyumbani na kwenda kukutana na mama yake mzazi ambaye alipotezana naye takriban miaka 15 iliyopita. Nyumbani kwa Leila kama ambavyo ilivyo kawaida, wakiwa tena katika darasa leo, Sadhati Salha Miraji aliagiza maji ya kunywa, kisha Leila kwa ustaarabu wa hali ya juu akamletea maji. Kisha Ustadhati Salha Miraji akasema, nashukuru Mungu kwa sababu wanafunzi wangu mnanielewa. Mmekuwa wanafunzi wangu wa mwanzo mara baada ya kumaliza masomo yangu ya elimu ya dini. Ninashukuru kwa sababu ninaona mkiyafanyia kazi yale ambayo nimekuwa nikufundisheni.
Wewe Hawa, kwa upande wako umetoka huko ulikotoka, ulikuwa ni mstaarabu, lakini Mungu amekujalia mwangaza. Mgeni kabisa alikuwa ni Zuhura ambaye siku sio nyingi ameingia katika Uislamu, lakini pia na wewe vile vile unajitahidi sana. Lakini nasikitika kusema mtihani upo kwa Hamida, kwa sababu yeye anahudhuria darasani, anatutizama tu na wala hakuna lolote ambalo anaonekana kuwa akilifanyia kazi. Zura akatizama kisha akasema, ni kweli kabisa, yampasa zaidi aweze kuyafanyia kazi hayo ambayo anayafundishwa kutoka hapa.
Hamida akasema, mimi huku sikuja kusoma, lakini dada yake alimwambia, ambaye ni Leila, akamwambia Hamida, jaribu kuwa mstaarabu katika mazungumzo, unapoambiwa lazima uyafanyie kazi kwa sababu ni kitu muhimu sana. Lakini Hamida aliwatizama akasema, siku shemeji yangu akibadilika na aache kumnyanyasa dada yangu, siku hiyo na mimi nitauvaa ushungi kama ambavyo ninyi mnafundishana na mnanitaka na mimi niweze kujifunga ushungi. Dada Leila alishukuru tu, maana hakuwa na jinsi, hakuwa na neno la kumwambia ndugu yake ambaye tayari wakati huo alishanyanyuka na kuondoka kwa hasira.
Leo nyumbani kwa Laila pamekucha asubuhi. Laila analumbana na mume wake, ni kwa sababu walikubaliana jambo, lakini mume ameenda kinyume. Mke anajaribu kumwambia mume wangu, tulikubaliana pamoja kuwa utanisindikiza hospitali siku ya leo. Mume anamjibu kwa majibu ya karaha, nimekwambia nina mambo ya msingi kuyafanya kuliko hilo, hali ambayo inampelekea Laila kukasirika zaidi. Kisha anamwambia mume wangu, umekuwa ukininyanyasa katika ndoa. Sasa kama vipi hunipendi, naomba nipe uhuru wangu, niache tu niwe mwenyewe. Hud akamtizama mke wake Laila kisha akamwambia, kama unataka uhuru ninakuruhusu. Kuanzia leo ninakuruhusu kuondoka, nenda mahala popote pale ambapo wewe unapataka. Kisha baada ya mazungumzo hayo, Hud aliondoka na kumwacha Laila akiwa analia. Hamida alikuja nyuma ya dada yake na kumkumbatia dada yake kwa ajili ya kumliwaza. Siku hiyo Hud alikwenda kazini kwake na alikuwa na kikao na baadhi ya wafanyakazi wenzake. Akajitahidi akafanya kikao katika hali ya furaha kabisa. Baada ya Hud kumaliza kufanya kikao, alipita mahala kwa ajili ya kupata chakula, na baada ya kupata chakula bila hata kumkumbuka mke wake, ingawa mke wake alimwambia kuwa mchana arudi kuja kula. Lakini Hud alikwenda mpaka dukani. Baada ya kuhakikisha ameshiba, akaenda kununua maji dukani, kisha akawa anayanywa maji, anatembea taratibu kurejea nyumbani. Akiwa njiani, Hud alipokea ujumbe uliomtisha na kubadili mfumo wa fahamu zake, kwa maana alipokea meseji iliyoandikwa, mke wako amefariki. Hud, meseji ile ilimtisha sana, kwa sababu ni kitu ambacho pengine moyoni mwake amekipokea ghafla, wakati anawaza mara mbili kwamba aliyefariki ni mke wangu, kwa taarifa alizozipata kupitia ujumbe mfupi wa maneno. Hapo ndipo ambapo Hud akaanza kukumbuka, akaanza kuwaza, akaanza kufikiri, ina maana ni mke wangu ndiyo amefariki, ina maana mke wangu sitomwona tena, ina maana mke wangu hayupo tena duniani. Nini ambacho kimemuua mke wangu? Akawaza mara mbili ya kwamba au huenda lile tatizo ambalo mke wangu aliniambia nimsindikize hospitali ndio pengine limemuondosha duniani.
Mawazo yakajaa katika mfahamu wa kijana Hud, akaanza kukumbuka na kuwaza yale ambayo alikuwa akimfanyia mke wake. Wengi husema ya kwamba jema alikumbukwi isipokuwa mpaka litakapoondoka. Hud alikumbuka namna ambavyo alikuwa akimchapa mke wake makofi na akimpa majibu ya karaha. Lakini pamoja na yote, Hud alikumbuka upole wa mke wake, alikumbuka maneno ya busara yalikuwa yanatoka kinywani mwa mke wake. Hali hiyo ilizidi kumuumiza zaidi katika ufahamu wake wa akili. Zaidi ya yote, Hud, kuna jambo ambalo lilimuumiza zaidi kila alipotizama ile message inayoandikwa mke wako amefariki. Akakumbuka asubuhi ya leo wakati anatoka nyumbani alimwambia mke wake kwamba kama unataka kuondoka ondoka, nimekuruhusu nenda popote pale unapopataka, nimekuruhusu nenda, ukitaka usiwe mke wangu nenda. Hud akasema moyoni mwake, mke wangu, nilikupa ruksa ya kuondoka, nilikupa uhuru, hivi ni kweli umeondoka? Hud aliondoka akirejea nyumbani akiwa katika hali ya huzuni. Barabarani alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Hatimaye akafika nyumbani, akasimama nje ya mlango, akautizama mlango, kisha akasema, ninatamani niione sura yako mke wangu, angalau nikwambie neno moja tu kwamba ninakupenda, angalau nitende japo wema kidogo tu, mke wangu tafadhali. Aliyazungumza maneno hayo moyoni, akawa anaingia ndani akijua atakutana na msiba mzito juu ya kifo cha mke wake. Akaufungua mlango bila hata kukumbuka kuvua viatu alipoingia tu ndani, kisha akaufunga mlango na kuegemea katika mlango akiwa ana mawazo tahamaki. Hudi kwa macho yake mawili anapotizama mbele yake aliiona sura ya mke wake. Ndipo ambapo Hud aliamua kuingiza mkono mfukoni mwake, kisha akaitoa simu ambayo ilikuwa imepokea ujumbe mfupi, akamkabidhi mke wake. Leila akaipokea simu ile, kisha akafungua ujumbe ule. Aliposoma vizuri, Leila akatabasamu, kisha akamwambia, wewe umezoea kumuita bibi yako mkeo na mimi hunihitaji mke, hivyo aliyefariki ni bibi yako. Meseji inamhusu bibi yako. Leila baada ya kumaliza mazungumzo hayo alikabidhi simu mikononi mwa Hud, kisha akaingia ndani. Hud akaamua kumfuata mke wake. Wakati huo Zuhra, Hamida pamoja na Hawa na wao walitaka kushuhudia kila kitu ambacho kinachoendelea katika siku ya leo. Hud alisogea mpaka mahala alipo mke wake, kisha akamsogelea mke wake akamwambia, mke wangu, nafsi yangu ina huzuni nyingi sana, nafsi yangu ina aibu mno, ninawaza niliyokutendea katika siku zote za maisha yako. Wakati tu anaanza maneno yale, Hamida, Zuhra pamoja na Hawa walinyanyuka na wao kusikiliza. Hud akapiga magoti mbele ya mke wake. Kisha baada ya kupiga magoti, Leila alikuwa amesimama tu asijue la kufanya, akimwangalia Hud kile ambacho anakifanya. Hud baada ya kupiga magoti alinyanyua sauti yake iliyojawa na majonzi ya hali ya juu, kisha kumwambia, mke wangu, hakika leo ndo nimejifunza umuhimu wako. Nimegundua ya kwamba umuhimu wako haupo tu kwenye yale unaonifanyia, umuhimu wako upo moyoni mwangu mimi. Na hii ni kwa sababu sijawahi kushtuka uliponicheleweshea chakula, bali tu nilikuwa nikikasirika. Ila leo niliposikia ya kwamba mke wangu amefariki, nilisikia sauti ya radi ikipiga katika kuta za moyo wangu. Mke wangu, ninakiri ya kwamba ninakupenda, ninaomba nikuthamini, nikujali. Mke wangu, nimekufanyia mabaya siku nyingi sana, lakini naomba unisamehe, nafsi yangu inajutia. Naamini umekuwa ukiniambia dua mbaya sana kwa sababu ya yale mabaya niliyokuwa nikikufanyia siku zote. Lakini Leila alirudi chini naye akapiga magoti, kisha akamshika mume wake bega, akamwambia, mume wangu Hud, mimi ninakupenda sana, na bila shaka mimi nina imani ya kwamba wewe ndiyo mume ambaye uliochaguliwa na Mungu kwa ajili yangu. Siku zote nimekuwa nikikuombea mema, sijawahi kukuombea mabaya hata siku moja. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo umetambua japo kidogo thamani yangu, na mimi ninafurahi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye pekee ndiye ambaye ameniongoza mpaka kufikia hapa. Yote hayo yaliokuwa yakiendelea ndani wakati Hudi akiomba msamaha kwa mke wake, Hamida, Zuhra pamoja na Hawa na wao walikuwa wakisikia kila kile ambacho kinachoendelea. Hud akiomba msamaha, Leila akamwambia, nimekusamehe mume wangu. Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie uendelee kuwa hivyo kama ulivyokusudia.
Zuhra akamwambia Hamida, sasa ni bila shaka ni wakati wa kutimiza ahadi yako. Hamida akauliza, ahadi gani? Hawa akamwambia, uliahidi kuwa utafunga ushungi tu, utajistiri na kufuata tamaduni za dada yako endapo shemeji yako akibadilika. Hamida akasema, basi nitanunua mtandio kisha nitaanza kuvaa na mimi ushungi. Ustadhati Salha Miraji akamwambia, usijali, mimi nitakupatia mtandio wa ziada ninao, huu utumie kujifunga na ujistiri. Baada ya hapo, Hamida naye akakubali kufuata tamaduni anazozifuata dada yake, ambaye ni tamaduni za dini ya Kiislamu, tamaduni za kujistiri.
Kuanzia siku hiyo Hud alibadilika na kuonyesha mapenzi kwa mke wake, na Laila Mwenyezi Mungu alimbariki na kumjalia akapata ujauzito. Furaha ikatawala katika ndoa yao baina ya wawili hawa, yani Leila pamoja na Hud. Na huu ndio mwisho wa simulizi yako ya Majuto ya Nafsi Yangu. Tukutane wakati mwingine, usisahau kufollow pamoja na kulike. Jina langu unalijua.